Wa Zanzibar, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi, mashehe wetu mlioko hapa na masharifu, Mheshimiwa mawaziri, naibu mawaziri, makatibu wakuu, watendaji wote wa serikali, wageni wetu mliohudhuria, mabwana na mabibi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kuhudhuria katika shughuli hii ya kumwombea dua mzee wetu marehemu Mzee Ali Hassan Mwinyi ambaye toka ametangulia mbele ya haki sasa umefika mwaka mmoja. Kisha nichukue nafasi hii kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nimesimama kutoa shukrani kwenu nyote mlioacha majukumu yenu mbalimbali mkaja hapa kwa madhumuni ya kutuunga mkono katika kumwombea dua mzee wetu. Natambua wengine mmetoka mbali nje ya Unguja, kuna watu waliotoka Pemba, watu waliotoka Tanzania bara na wengine wametoka nje kwa ajili ya kuja kujumuika nasi katika shughuli hii. Tunasema asanteni sana, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la heri. Ndugu zangu, kwa niaba ya familia yetu ya Mzee Ali Hassan Mwinyi, mimi nimesimama kwa niaba yao. Wakati tunasema tuadhimishe mwaka mmoja kwa kumwombea dua mzee wetu, hatukujua kama watajitokeza watu wengi kiasi hichi kutoka kila pahali, lakini tunatambua ya kwamba wengi wenu mliokuja hapa mmekuja kwa uhusiano wenu na marehemu. Nilikuwa nawaambia wenzangu, Mzee Mwinyi alikuwa hana rika ya marafiki. Yeye Mwenyezi Mungu alimpa umri mrefu, lakini wako watoto wadogo tulikuwa tunawaona wanakuja pale, alafu nauliza wewe, huo unasema nini? Anasema yule rafiki yangu. Si wenyewe tukishangaa anazungumza nao nini wale watoto? Lakini alikuwa na marafiki watoto, marafiki vijana na marafiki wazee wenzake. Lakini kipekee alikuwa viongozi wetu wa dini hawa mashehe na masharifu, alikuwa karibu nao mno. Kwa hivyo tunatambua leo kujitokeza kwenu hapa ni kuja kumwombea dua rafiki yenu mwenzenu, na sisi tunasema tunakushukuruni sana. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la heri. Nichukue fursa hii kipekee nimshukuru sana Mama Shamim Zakaria. Mzee Mwinyi alikuwa rafiki wa karibu sana wa marehemu Mzee Zakaria, na toka wakati wa uhai wake aliamua kuujenga msikiti hapa katika eneo hili, msikiti ambao leo tutakwenda kuuzindua rasmi kwa sababu umeshakamilika. Lakini vile vile Mama Shamim ndio aliamua leo dhifa ya hapa anaibeba yeye. Kwa hiyo tunamshukuru sana, Mwenyezi Mungu akulipe kila la heri mama yetu.
Amin.
Na wakati huo huo tunamshukuru sana marehemu Bwana Zakaria. Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake, amlipe kila la heri. Yeye hayupo, lakini sisi tuliopo leo tunaufungua msikiti ambao ameujenga yeye. Mashehe Wetu na ndugu zetu nyote mliohudhuria hapa, umetimia mwaka mmoja toka mzee wetu atangulie mbele ya haki. Siku zinakwenda, kwa hiyo kwetu sisi tunaona ilikuwa kama jana tu, lakini ilikuwa ni mwezi wa Shaabani mwaka uliopita. Kwa hivyo leo tuko hapa kwa sababu ya mafunzo ya dini yetu kwamba wakishatangulia mbele ya haki watu wenu, basi kilichobaki ni kuwaombea Mungu. Na sisi tumeamua kumwombea Mungu mzee wetu kila mara. Na nichukue fursa hii kuwashukuru mashehe wetu mbalimbali ambao wamekuwa wanakuja kumwombea dua mzee wetu kila wakati. Hii ya leo ni ya kuadhimisha mwaka, lakini kabla ya leo tushafanya dua nyingi na mashehe mbalimbali ya kumwombea mzee wetu. Tunasema asanteni sana, tuendelezeni jambo hili ili huko alipo Mwenyezi Mungu azikubali dua zetu ziwe ni sababu ya yeye kupata mafanikio huko alipo. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, nisiongeze mengi sana, nimalizie tu kwa kusema kwamba tumefarijika mno kuwaona watu waliotoka mbali na wale wa karibu kufika kujumuika hapa na sisi katika jambo hili. Mwakilishi wa Mufti hapa amesema leo kuna jambo kubwa sana kule Dar es Salaam, mashindano yale ya Qur'an ya kimataifa yale ya Sheikh Goro. Mimi mwenyewe nilikuwa nimealikwa kama mgeni rasmi, lakini kwa sababu tarehe zimeingiliana tukamwomba radhi, na nikadhani kwamba mwingiliano huo ungeweza kupunguza watu wengi, lakini alhamdulillah tumejigawa vizuri. Kuna waliobaki kule na kuna waliokuja huku. Na kushukuruni sana, asanteni sana. Mwenyezi Mungu akulipeni mema. Baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa shukrani zako hizo pamoja na salamu hizo. Mheshimiwa Rais, sasa kabla ya kufungia shughuli yetu hii yote, vile umemtaja Mama Shamim Zakaria, basi Mheshimiwa Rais, hakuna ubaya tukatambua pia kwamba kule kina mama wapo na viongozi kina mama wapo wakiongozwa na mama yetu Mama Mariam Mwinyi. Siongezei neno hapo Mheshimiwa.